Mtazamaji, tusalie na masuala yayo hayo ya elimu, ambapo maduka ya kuuzia vitabu na yale ya sare za shule yalifurika wazazi pamoja na wanafunzi walio katika harakati za mwisho mwisho kwa ajili ya maandalizi ya kurejea shuleni Jumatatu ijayo. Mwanahabari wetu Helen Aura anaeleza zaidi kuhusu gharama pamoja na pilikapilika hizo za kununua vifaa vinavyohitajika shuleni siku moja tu kabla ya shule zote kufungua rasmi siku ya Jumatatu.
Katika jiji la Nairobi kulishuhudiwa shughuli chungu nzima katika maduka ya kuuza vitabu. Wazazi na wana wao walionekana na orodha za vitabu walivyotakiwa kununua, huku baadhi wakihangaika kutokana na gharama ya juu ya vitabu hivyo.
The economy has really pushed us. So we are only trying what we can because we still have to pay school fees. And school fees has gone up.
Hata hivyo, biashara haijanoga kabisa kama nyakati nyingine shule zinapokuwa zikifunguliwa.
Business is not the same compared to other years because they're just buying very basic essentials like stationery items.
Hali ilikuwa kama hiyo katika maduka ya kuuza nguo na sare za shule. Foleni ndefu zilionekana huku wazazi wakisema wanalazimika kununua sare mpya kwa kuwa wana wao wameongeza uzani kwa kukaa nyumbani kwa muda mrefu. Baada ya kufungwa kwa baadhi ya shule za kibinafsi kwa ukosefu wa fedha, baadhi ya wazazi wamelazimika kuwahamisha watoto wao katika shule za umma. Maandalizi ya kuwapokea wanafunzi katika shule mbalimbali yamekuwa katika harakati za mwisho kutwa nzima, huku wakuu wa shule wakilalamikia gharama ya juu ya kuhakikisha wanazingatia vigezo vya kudhibiti korona shuleni.
Tunaendelea na mijengo, tunajenga. Hata hivyo pia ni another challenge because that's a cost which was not there and it was not expected. But hatuna la kufanya mbali na kujikaza ndiposa tuweze kupatia wananchi service ya kutosha.
Serikali na viongozi mbalimbali wamewahimiza wanafunzi kurejea shuleni, huku wasimamizi wa shule wakionywa dhidi ya kubagua wanafunzi wanaotaka kupata elimu.
Tungependa kuencourage hawa watoto pia wajisikie kama wengine, ijapokuwa waliteleza, lakini kuteleza sio kuanguka. Kama mzazi tuwa embrace, walimu wote tu embrace hawa watoto warudi shule, hasa wale wanaenda kufanya mtihani wao.
Helen Aura, NTV.